Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye imempendeza tena, amenilinda kuanzia tarehe 1 na leo tumevuka na tumefika katika mwezi wa 8, ni tarehe 2. Sio kwa ujanja wangu au sio kwa akili ningetumia, lakini ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na wewe mtoto wa Mungu mahali ulipo katika pande nne za dunia, sio kwa ujanja ungeweza kutumia, sio kwa uwezo wako, sio kwa mamlaka yako, sio fedha, hakuna siasa, hakuna elimu tungeweza kutumia mimi na wewe ili tuweze kufika siku ya leo, tuweze kufikia tarehe hizi 2, mimi na wewe tungali hai. Hatujawazidi wale wengine ambao wamekwisha badilisha majina yao katika mwezi mzima, mwezi wa 7, kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31. Ni wengi ambao tumesikia, tumepata taarifa au tumewasindikiza wenyewe kuelekea kaburini. Na ndio maana mimi sikuwa bora zidi hao, na wewe hakuwa bora, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu leo tumeiona. Basi tuseme nini au tufanye nini, tukijua kwamba na hao sio kwamba walikuwa wametenda maovu au hawakupenda wafike tarehe hizi, tarehe 2 mwezi wa 8, wavuke mwezi wa 8, lakini yote anatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Muda huyu au siku ambayo nimeongezewa, ninaoitiwa ni kutenda mema, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kumrudishia utukufu yeye aliyoziumba mbingu na dunia. Basi kabla ya kuendelea, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali kamili, atushushie Roho Mtakatifu akuwe kiongozi na atutazame, atupeleleze. Basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tunyenyekee, tuombe kibali kamili. Baba Mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako pamoja na msikilizaji wangu, nikasema asante kwa neema na fadhili zako. Asante kwa kutuonesha mwezi huu wa 8. Asante kwa kutufikisha tarehe hizi 2. Sio ujanja tumetumia, tumeelewa. Mimi na msikilizaji wangu tumeelewa. Tumeelewa kama ni fadhili tu, ni kwa neema yako e Mwenyezi Mungu. Basi tunakusihi, tembea nasi katika safari ya mwezi wa 8. Uwe pamoja nasi, tuongoze, uwe kiongozi mkuu. Hatuwezi jambo lolote bila kuwa pamoja na wewe. Utawale maisha yetu, utawale mawazo yetu, utawale fikiria zetu, utawale akili yetu, akili zetu, ili katika mwezi huyu wa 8 tukuwe karibu na wewe, tuwe karibu na utukufu wako. Asante Mwenyezi Mungu. Basi e Mungu, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninanyenyekea chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, ninajinyenyekesha na anguka kifudifudi. Bwana Yesu, peleleza moyo wangu. Wewe ndiyo sadaka tuliyopewa iondoaye dhambi. Tazama ndani ya moyo wangu, inawezekana nimeukosea katika mawazo, maneno, mafikirio au kusipowajibika kama vile ungetaka niwajibike, au niwajibike kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya kuwahudumia watoto wako. Angalia moyo wangu, nikanyago nifinyange, mimi sifikie na siafa. Bwana, ninakusihi kila mara, usiruhusu dhambi ipate makao ndani ya nafsi yangu, lakini uzidi kuninyunyuzia na kuniosha na kunitakasa, ili niweze kufanya huduma yako bila ya kunistaki. Asante basi, e Mungu, nikubalie nikuwalete watoto wako wa kiume na kike, na wenye wanaojinyenyekesha wakiomba msamaha, wakikubali kutubu, Wakikubali waoshe na watakase. Muguse mama huyo, baba huyo, mrehemu, anasikitika, anasogelea kijito cha utakaso, anakuja chini ya bomba, usimuachilie kamwe. Umuoshe na umusafishe kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, e Mwenyezi Mungu. Basi e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, tazama niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, utukufu wa jina lako, sio kwa ajili ya utukufu wangu. Na ndio maana ninakusihi, achilia maarifa yako ndani yangu, achilia roho wa hekima, roho wa maarifa akae ndani yangu, tanda neema juu yangu, achilia Roho Mtakatifu ashuke kama njiwa ishukavyo, achilia wingo wako ukazunguruke maeneo haya. Bwana, chukua nafasi ndani yangu, nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Naomba nisiongeze neno lako au nisilipunguze, nikuwe chombo, lakini wewe ufanye huduma ndani yangu. Asante e Mwenyezi Mungu, ninamwachia mikononi mwako msikilizaji wangu, umuwezeshe tena, fungua moyo wake ili ujumbe wa leo uweze kubadilisha maisha yake, uweze kumbadili ili aweze kutafuta na kuwa na njaa na kuhisi njaa ya neno lako, na katika safari hii ya kuelekea mbinguni aweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Nami ndipo Baba nitakapofika kwako, nitakapojisikia kama nimefanya huduma. Basi tanda neema tena, ninaomba katika muda na saa hii ukafunga milango yote wale mtawala Ibilisi, Shetani. Shetani akasikie mwenyewe na akanisikie, hana mamlaka juu ya huduma hii. Ninafunga mamlaka yake yote na utawala wake, risaka ramakasika ramakasakurokosika, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninawasha moto na kufunga kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako hata milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi kabla sijaendelea, niombe basi msaada wa maombi katika maandalizi ya safari ya kuelekea mahali katika nchi ya Tanzania. Mahali popote basi katika maandalizi hayo, ili Mungu aniwezeshe na anipe kibali mahali ambapo kuna mapungufu, ili Mungu aweze kuniwezesha. Ninaenda kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya huduma na kwa ajili pia kuwatembelea na kwenda kuangalia watoto yatima katika maeneo tofauti, na kwenda tena kwa ajili ya huduma mission, kama missionary. Nitaenda kutembelea tena na vikundi vya kiroho, vikundi vya karismatike katika maeneo tofauti. Basi ninasema ni bora, maombi yako ni muhimu zaidi, ili Mungu aweze kutoa kibali kamili, akamilishe mahala ambapo kuna upungufu, aweze kuniwezesha. Maombi yako ni ya muhimu zaidi. Ninaamini kama utazidi tena, utaendelea kuniombea mtoto wa Mungu mahali ulipo. Tena ninakusihi tena ombe mtoto dada anaitwa Anastasia Haule, ambao anaye ametamani mwenyewe ili kuungana nasi katika kundi ya wale wengine waombezi na wazidi kuombea huduma hii, ili Mwenyezi Mungu mahali popote anapoomba katika wiki hii ambayo tunaendelea kumuombea. Basi mtoto wa Mungu, na we mahali ulipo, basi ungane nasi kuendelea kumuombea dada huyo anaoitaka kujitoa sadaka kuombea mahitaji ya watu wengine, kujitoa kama sadaka mbele za Mwenyezi Mungu. Shalom tena. Katika ujumbe wa leo tunaenda kuangalia kwamba ni mambo gani anaosababisha watu ili wasiweze kukua kiroho au kuendelea kuzama katika ulimwenguni huu. Tunaenda kusoma neno la Mungu itakapoweza kutusaidia. Inatoa katika kitabu cha waraka wa Yohani, waraka wa Yohani wa kwanza sura ya 2 Nitakwenda kusoma mstari wa 15 hadi wa 17. Nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Mtu anayependa ulimwengu, upendo wa Baba hauwezi kuwamo ndani yake. Vitu vyote vya ulimwengu, tamaa mbaya za mwili, vitu wanavyoiona watu na kuvitamani, majivuno yanayosababishwayo na mali, vyote hivyo havitoke kwa Baba, bali vyatoka kwa ulimwengu. Ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapita, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Katika mwezi huu ni muhimu tuangalie tena, tujikumbushe. Tuangalie ni mambo gani anayosababisha au anayotuepusha na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunaweza kusema ni dhambi au ni maovu, lakini maovu anasababishwa na mambo gani? Na mambo gani? Tunasikia kwamba tunaitiwa katika waraka huu wa Yohani wa kwanza, tusiupende ulimwengu na mambo ambayo alimo katika ulimwengu. Sio kusema kwamba tulipewa ulimwengu. Mungu aliumba ulimwengu ili ulimwengu usikiwe tupu, lakini ulimwengu ukaliwe na watu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini wao watu wenyewe, sisi wenyewe ndio tumekuharibu ulimwenguni kwa kuacha kutii Mwenyezi Mungu, kwa kuacha kutii sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa kuacha kumkaribisha Mungu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili Roho wa Mungu akuwe chemuchemu ya maji ndani ya mioyo yetu, akuwe kiongozi mkuu aweze kutuongoza, kutuelekeza tunalopaswa kufanya linaompendeza Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Tunaambiwa kwamba tukipenda ulimwenguni, kupenda Baba hakulimo. Tunaona kama ulimwenguni tunakuta tamaa, tamaa ya mwili, tamaa ya mali, majivuno anayosababishwa na mali. Katika kipindi hiki au muda huyu, kuna mambo mawili zaidi ya mengine ambao Ibilisi anajiinua sana katika ulimwenguni, na mambo mawili ni haya. Cha kwanza, uzinzi na usharati. Uzinzi na uasharati. Na ya pili, fedha. Fedha. Watu wamependa ulimwenguni kuliko kumupenda Mwenyezi Mungu. Wameiba wakati nafasi ya Mwenyezi Mungu. Wengi wamejisifu, na ndio maana anapatikana majivuno. Majivuno yanayosababishwa na utajiri. Kuna wengine wafai, kuna kama wengine wanafikirika wakaona kama hata wengine wanaweza kuwanunua. Maskini. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ninataka leo ujue, usikie haya mambo mawili, uangalie we uko wapi, unaangukia katika moja ya hayo mawili. Tuangalie. Wiki iliyopita niko nasema Mungu, sikusema kwamba hapende watajiri. Mungu anapenda watajiri, lakini wanaomshirikisha utajiri wao. Tumusifu Yesu Kristo. Wanaomsikiliza Roho Mtakatifu, wanaomshirikisha Roho wa Mungu, wanaolifanya, wanaowaonea huruma wengine, wanaowalisha wengine wenye njaa, maskini au wayatima, na baraka zinaongezeka na wanaongezewa zaidi kwa zaidi. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini kwa wale wanaoona utajiri na kiburi kinainuka, wanaona wengine hawafai tena. Ninakwambia leo, au kama unamfahamu mwambie, Nimekuja na mikono tupu. Amezaliwa kutoka kwa mama akikuwa na mikono tupu, na tarudia na mikono tupu. Fanya, kubali kujifunza, kubali kumsikiliza Roho wa Mungu. Kila anachokuambia uweze kutimiza na ukakitimize, kila anachokukatalia na ukikatae. Tumusifu Yesu Kristo. Tamaa inayosababishwa tamaa ya mwili, uzinzi umezidi katika ulimwenguni, uasherati unazidi kuharibu ulimwenguni. Shetani Ibilisi anajivuna sana katika hali ya uzinzi, upande wa usharati na uzinzi anajivuna. Usiangalie sio mzee, wakubwa, watoto, imekuwa Sodoma na Gomora. Mataifa mengine, nchi za nje zenye imezidi, kuna ambao wameiga tabia ya kizungu, tabia ambaye hawakuwa nayo. Wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, mabinti kwa mabinti, vijana kwa vijana, imekuwa Sodoma na Gomora. Tuombe, tuombe ulimwenguni unaelekea habaya. Ndio maana ninasema kila mara ni muhimu kujua ni nyakati gani tunazoziishi. Fedha, wengi wanatumia fedha kwa ajili ya usharati, ya uzinzi. Wanaona kama akikuwa na fedha anaanza kutafuta wanawake wengine, anaona kama mke wake atosheke tena, anaingiwa na pepo ya usharati. Lakini leo ninakutuma mtoto wa Mungu naonisikia, utakapobahati kusikia ujumbe huu, unahitajiwa usaidiwe, usaidiwe, ungali na wakati. Mahali hapa si hatuna muda wa kudumu, hatuna makao ya kudumu. Mimi ni msafiri, wewe ni msafiri, haujui hata ni lini. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo katika muda na saa hii, tunaposikia kwamba tuweze kujiepusha, tutazame maisha yetu, kwa kuwa vitu vyote vya ulimwengu ambao vinatoa kwa ulimwengu, hii tamaa mbaya, majivuno, hata na mambo mengine kadhalika ambayo sijasema. Wizi unasababisha na tamaa tena ya kutamani mambo ya dunia. Ni wizi wanaoiba, wizi unaangamia katika wizi, wachawi, washirikina, uongo unasonga mbele. Unakula rushwa ili uangalie kama unaweza utajirika. Unakula rushwa, lakini ukafikiri kwamba ukitenda mema, ukikubali kwenda na utaratibu na sheria ya Mwenyezi Mungu, hautatajirika. Kama Mungu kwa Mungu kuna utajiri wote. Kama Mungu akikuinua, hakuna atakapoweza kukuzuia. Akikupa kibali utabarikiwa. Tumusifu Yesu Kristo. Watapiganana na wewe lakini hawatashinda. Mungu akamwambia Yeremia, na akamwambia nabii Yeremia, akamwambia mtumishi wake Yoshua, akanaongoza wana wa Israeli, watapigana na wewe lakini hawatashinda. Na ndio maana ninasema kwamba mtegemee Mwenyezi Mungu. Wiki iliyopita nilikuwa nasema weka matumaini kwa Mungu ambaye ameziumba mbingu na dunia. Wengi wanajipeleka. Leo mambo mawili ambaye kadhalika Ibilisi angana anajivunia zaidi: usharati, uzinzi. Inawezekana unanisikia, utapata habari hii, wewe ni kahaba. Wiki haiwezi kupita, siku haiwezi kupita bila kufanya uasherati, bila kuzini. Lakini leo ninakwambia kwamba Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji, baba, mama, binti, kijana. Anakuhitaji uachane na uasherati, uachane na uzinzi, uachane na uongo, utoe katika hali ya wizi, ukatafute. Tumia mikono yako, tumia Mungu amekukabidhi, tumia miguu yako, lakini usitumie kwa ajili ya kutafuta kwenda kuiba, kwenda kugonga kwenye milango ya wengine usiku, kuchukua silaha, kwenda kuua kwa ajili ya wizi. Unakaa ukikaa kwenye mkaa, Ujue kuna siku yaye itakuja ghafla, hautakuwa na uwezo tena wa kwenda kuiba, hautakuwa na uwezo. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo hivyo wanaoendea uzinzi, kuna wakati mwili wako hautaweza kufanya uzinzi. Kuna wakati kimwili chao itabadilika. Utafanya nini dada, kaka, binti, kijana? Kimwili chako hakitaweza kufanya uzinzi. Kimwili hiki tunachofanya kinabadilika. Utafanya nini? Lakini leo ninakwambia habari ya Yesu. Ninakwambia kubadilika. Ninakubali ukubali kumtafuta Kristo. Ninakubali ukubali kuvaa Kristo. Tukubali kuvaa Kristo ili tuweze kutenda matakwa yake. Tumkimbie Ibilisi na Mungu naye anatusogelea. Tukubali atupe Roho Mtakatifu wa kutuwezesha kushinda ile mipango ya ule mwovu shetani. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapita. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapita. Hayo yote ambayo unayatamani, hayo yote unaona anapendeza, hayo yote unaona mbele zako, mbele ya macho yako ni mazuri. Ni leo ninakwambia kwamba anapita. Mtafute Mungu ambaye ni wa milele, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Anapita. Unapita dia njia tofauti, unajitenga na familia, unaingia katika ushirikina na mambo huku, unatafuta utajiri, unatafuta mambo mengine, upita njia ambazo sio sahihi. Lakini leo ninakwambia, ingekuwa heri badilisha mawazo yako. Kubali kumpokea Kristo. Kubali kumwamini Yesu Kristo Nazareti. Kubali, kubali. Isipokuwa hivyo utashindwa. Kubali yeye akuokoe, akusaidie. Kuna neema, kuna matumaini, kuna faraja kwa Kristo. Hautapata faraja imo ndani ya Yesu. Faraja utaitoa wapi? Ni nani ataufariji wakati wa shida na matatizo? Binadamu anaweza kubadilika. Rafiki ambaye iko namtegemea anaweza kubadilika, lakini huyu Yesu abadilike. Huyu Yesu abadilike. Weka matumaini yote kwa Mwenyezi Mungu na sio kwa binadamu, sio kwa binadamu. Mutegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka, yeye hafake. Kwa kuwa yule unaomtegemea kwa moyo wote, yeye anaweza ufariki, lakini Mungu hafake. Kama ni mganga wa chenyeji unamtegemea, amekupa mizizi ndio unavalia, unatembea na mizizi kwenye suruali, kwenye nguo yako ya chini, umeweka mizizi ndani chini ya kitanda, umeweka karibu ya nyumba yako, umeweka ndani ya dukani yako. Ninasema ore, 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 ore. Hii haitakusaidia, haitakusaidia, na fedha haiwezi kukusaidia. Lakini leo ninakwambia muangalie Kristo, murudilie Kristo, rudilia kuomba tena, tenga muda wa kuomba. Biashara si kwa sababu ya kuzuia kuomba, biashara si kwa sababu ya kuzuia mawasiliano, kuyaondoa mawasiliano ya wewe na wewe Mwenyezi Mungu. Kazi si kwa sababu ya kuzuia kuingia katika mikutano, ya kupata nafasi ya kumupa Mwenyezi Mungu. Uangalie kila unalolifanya kama siyo sababu ya kupunguza uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Tengeneza, rudia kutengeneza maisha yako na Kristo. Rudia kuweka maisha yako salama. Rudia kuweka mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Rudia kuona kama Mungu ndio mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye hatakuacha kamwe. Na katika changamoto, na katika shida, katika magonjwa, yeye yuko karibu na wewe, baba, mama, binti, kijana, wewe. Haleluya. Na ndio maana tumesikia mwisho umesema kwamba lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele.
Sio kuishi hapa duniani tu, lakini anaishi milele, kwa maana Mungu wetu anaishi milele. Mungu wetu afage, Mungu wetu apungukiwe na nguvu, ni yule yule alivyokuwa jana na leo hata na milele. Ni kweli duniani tunapitia katika changamoto, na ndio maana maandiko yanasema heri anaobaki na imani wakati wa majaribu, wakati wa majaribio anabakia anaangalia imani yake, anaangalia imani yake. Heri mtu huyo ambaye katika majaribio aanguke, kwa kuwa Mungu alisema, Kristo alisema kama nilivyosema katika kitabu cha Yohani, kila mara ninakumbusha Injili ya Yohani sura ya 16 mstari wa 33. Ulimwenguni mtapata mateso, mtapata majaribio, lakini jipe moyo, kwa kuwa ameshinda ulimwenguni. Mungu ameshinda ulimwenguni. Jipe moyo, ameshinda ulimwenguni. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini tuangalie tunaolifanya lote kama linampendeza Mwenyezi Mungu, inampendeza Mwenyezi Mungu. Waraka wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31, mulifanya lolote, ikiwa ni kula au ni kunywa, fanyeni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, ili uweze kuepukana na ulimwenguni huu. Angalia unaolifanya lote, baba, mama, kama ni kazini, lolote unaolifanya, utumishi umepewa, kazi unaoifanya, shughuli unazofanya, zinamupa utukufu Mwenyezi Mungu, zinamupa utukufu Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wengi wamemwacha Mungu kwa ajili ya fedha, wamebadilisha, wamemupa upande wa Mungu, wamemupa ni kazi. Hawana tena muda wa kuomba, hana muda tena wa kushughulika, wa kukusanyika katika maombi. Hawana muda tena wa kujiunga na maombi, wa kwenda kwenye ibada, wa kwenda kwenye zabibu, kwenda kuomba. Lakini biashara ndivyo imewafunga. Muda amekaliza kazi masaa 15, masaa 20, lakini saa moja, masaa mawili ya Mungu hakuna. Wanaona ni masumbufu. Shetani aika na hatake mtu yoyote haweze kuona ufalme wa mbinguni. Tuko katika vita isiyoonekana, vita ya kiroho. Na ndio maana unavyosikia unataka kuomba, kuna mtu mwingine anakuambia hapana, wacha ufanye hivi au afanye pale, kuna nini. Unaacha kwenda kuomba, unaacha kwenda kanisani, unaacha kuhudhuria kundi za kiroho kuomba. Utapataje na mawasiliano na Mungu? Katika mawasiliano ya Mungu ni kuomba. Mungu alisema tuombe, tuombe. Yesu amekesha akikuwa anaomba, lakini tunasema tuko busy. Endelea kuitwa busy, lakini muda wako uko mikononi mwa Mwenyezi Mungu, umehesabiwa. Kila mara ninakwambia baba, mama, mahali ulipo, binti, kijana, wewe, mimi nimeandaliwa, muda wangu uko umehesabiwa. Kila siku natoka, kila mwezi mmoja unaenda unaondoka, unatoka, na muda wangu sijui unalinganaje ambao umebakia, na muda wako baba, mama, binti hujui. Na ndio maana usishangae unapopigiwa simu au unapoambiwa yule ameondoka, yule amekuwa anatembea, oh, amepata ajali ameondoka, yule alikuwa amelala amefariki, yule alikuwa ana jana nimemuona, lakini tumesikia ameanguka, na hapo hapo imekuwa ya mwisho. Tumusifu Yesu Kristo, tujue Mungu ameandaikia kila mmoja, amemupa muda, na muda wetu ubaki unaenda unatoka toka. Basi tutengeneze maisha yetu, tukubali kabisa, tusiupende ulimwenguni na mambo alimo, isikuwe kama kutudanganya. Usidanganywe na raha ya ulimwenguni. Ninakwambia baba, inawezekana uko Amerika, inawezekana uko Australia, inawezekana uko Canada, inawezekana uko Brijiji, inawezekana uko Germany, inawezekana uko Sweden, inawezekana uko London, inawezekana uko Norway, mahali popote ulipo, South Africa na maeneo popote ulipo, angalia maisha yako, mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu. Ukikuta kama haiko sawa, tengeneza. Kama unahitaji msaada, chukua mawasiliano, angalia watumishi wa Mungu mahali ulipo, au uweze uchukua mawasiliano na mimi tena nitaweza kukusaidia. Inawezekana kijana unasumbuliwa na tamaa, unasumbuliwa na uzinzi, kuna pepo imeingia ndani yako. Ninakwambia inawezekana uko hapo Amerika, Inawezekana mahali popote ulipo katika Afrika, nchi tofauti, ulio na shida hiyo, basi tukusaidie, au tutafute watumishi wa Mungu huko wakusaidie, lakini usibakie katika hali hiyo. Mungu ile saisiji kukuta ungali katika uzinzi, ingali katika wizi, ingali katika kula rushwa, ungali katika usharati, ungali katika uongo, majivuno. Badilika, badilika. Leo ninakuitia kubadilika. Umwendee Kristo ambaye ana uhai wa milele, ana makao ya kudumu. Duniani hakuna makao ya kudumu. Hayo yote asikudanganye. Mipango yote unayoipangilia, mukabidhi Mwenyezi Mungu, mushirikisha Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yeye akusimamie. Isipokuwa hivyo, ukiamuru wewe mwenyewe kwa akili yako, utashindwa, utashangaa. Na ndio maana ndoa nyingi zinakuwa ni kelele, ni vurugu. Umelazimisha, inawezekana umelazimisha, umelazimishwa, lakini baadaye haimeingia changamoto kubwa. Haujamshirikisha Mwenyezi Mungu, haujatulia, haujapata na muda huzungumza na Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, niachilie hapa haya machache kusaidie. Mwamuzo ni wa kwako, lakini watumishi wa Mungu najua duniani nzima mahali walipo wako tayari kuweza kusaidia wewe ambao umeguswa, wewe ambao unasema nimechoka na ukahaba, nimechoka na ushirikina na wizi na uzinzi, ninawaka tamaa mimi kijana, lakini sitaki kuoa, unabakia katika uzinzi. Paulo alisema kama uweza kuvumilia ukaowe. Kuoa ni vizuri. Omba, omba msaada, hiyo pepo ondoke ndani yako, pepo ya ukahaba, pepo ya uzinzi ikatoweka ndani yako kijana. Usifunie mwili, mwili unabadilika. Angalia wengine mahali unapoishi, mabadiliko na ukua kwenda na anaonekana. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ni wale, kesho ni wewe. Kristo nakuhitaji, Kristo nakuhitaji, anakupenda. Amesema nimekufa kwa ajili yako, nimejitoa, nimetoka mbinguni, nimeacha kiti cha enzi kwa ajili ya upendo, ili nikuje ukomboa, ili nikuje ukomboa. Leta mizigo yako, leta mizigo yako, hautalipa, ni kwa bure, ni kulemewe, ili usichoke tena. Wewe baba, binti, kijana, wewe mama. Basi naomba Roho Mtakatifu aendelee kuelezea zaidi, hakufundishi wewe ambaye unahitaji, ili unaosikia sauti kwambia ubadilike na ukabadilike, ukubali ubadilika. Wengi wamebadilika. Sikiliza Roho wa Mungu anakuambia nini kwa ajili ya ujumbe wa leo. Inawezekana umekuja kwa ajili ya wewe baba, umekuja kwa ajili ya wewe binti, kijana, mahali ulipo. Ujumbe wa Mungu akuje kwa bure. Basi Roho wa Mungu endelea kufanya kazi na ukamilishe utakavyo ndani ya watoto wako. Amina. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipindi kingine, kipindi kizuri ambacho ni kipindi cha mahitaji. Twende tumuinulie mahitaji na tumwambie asante. Tumwambie na katika mwezi huyu ambaye ametulinda katika mwezi huyu, mwezi tena wa saba. Tumwambie mwezi wa nane awe pamoja nasi. Tumwambie asituache kamwe, atembee nasi katika mwezi wa nane. Hatuwezi bila yeye, hatuwezi. Basi akubali tuende pamoja naye, tutembee pamoja naye. Damu ya Yesu tena endelee kuponya. Weka mkono wako juu mahali unapoumia, muweke mgonjwa huyo. Haijalishi anapumulia katika mipira, haijalishi amesema kwa inakwisha, haiwezekane tena, lakini weke matumaini. Ninajua Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa imani usishangae mguu umevimba, kuna mtu amechanganikiwa. Weka mkono juu yake, omba kwa ajili yake. Ndoa yake inaelekea uteleliza. Leo muongee na mume wako, shika pete yako ya ndoa, twende mwambie Yesu, sema neno moja kwa Kristo, mwambie ndoa yangu bila wewe siwezi, mimi siwezi, kazi siwezi bila wewe, Huduma ulionikabidhi bila wewe siwezi. Mwambie ninahitaji mkono wako, ninahitaji msaada wako, na ukamwambie yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu. Tumtegemee yeye, tumtegemee yeye. Shika mguu wako, shika kichwa chako, ruwavuni mwako, shika tumbo lako ambapo una maumivu, shika mahali pale unasikia muda na saa hii umelala maumivu, haujiguse, haujitikise. Weka mkono wako, mwambie kifuani, Yesu niguse, ninaiamini damu yako, niponye roho na mwili, nirehemu. Na atakurehemu kwa imani, kwa ishara ya imani. Nami naenda kuomba. Mimi ni chombo, mimi ni chombo tu, lakini afanya kazi ni Kristo, ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Usishangae leo haukuwa utikisiki, ulikuwa unaumia, tumbo likinawaka, imewezekana umeza sumu, lakini waamini Kristo, mwamini mwana wa kondoo aweze kugusa. Unahitaji kujifungua salama, unahitaji ufanyiwe operation, upasuaji. Tumtegemee Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mungu. Tumtegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nami ninaenda kuomba, mwambie usinipite Yesu. Unapowapita, unapowagusa wengine, namo niguse. Nimechoka, nimechoka kuwa katika hospitali, hapa hospitali wiki nzima. Ninaomba leo nikutane na wewe, na uweze kutoka na kufunga mzigo wako, urudie nyumbani, urudie nyumbani, uchovu uachiane kabisa, mwili wako kuwe sawa kwa uwezo wa damu ya mwana wa kondoo.
Watoto wangu wahitaji.
Tunaenda kuomba, tumwambie tembea Yesu tukuone, tembea Bwana tukuone, tembea Bwana Yesu tukuone katika siku ya leo. Tembea ndani ya mahodi, tembea ndani ya mahodi mahospitalini, tembea ndani ya manyumba ya watoto wako, tembea mahali hapo baba narara, mama na mama, mama narara, kijana ya binti narara. Tembea Bwana Yesu, muda na saa hii ni wakati wako. Tawala watoto wako wanaokulilia. Basi ninakuja mbele zako Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti. Tazama, ninasema asante, asante kwa neno lako, neno la uhai. Asante kwa kumekuwa pamoja nasi. Asante kwa neno lako ambaye naenda kufungua watoto wako. Asante kwa neno lako ambaye naenda kuwabadilisha watoto wako. Tunasema tena asante kwa kutulinda mwezi wa saba. Tumeona fadhili zako. Asante kwa neema yako. Asante kwa msaada wako. Asante kwa wale ambao umewaponya. Asante kwa wale ambao umewajibu mahitaji tofauti. Tumeona wema wako Baba. Utukufu na heshima ni vyako. Tuseme nini Jehova? Tuseme nini Adonai? Tuseme nini? Wewe ni Mungu Eshidai. Wewe ni Mungu wa ukweli. Wewe ni Shalome, Mungu wa amani. Asante kwa wale ambao umewaachia amani. Asante kwa wale umewatunza. Asante kwa wale ambao umewaponya. Asante kwa wale kwa ndoa ambao umeziunganisha, umerudisha amani. Asante Jehova. Asante kwa wale ambao umewapa kazi. Asante kwa wale ambao wamejifungua salama. Ninasema asante Jehova. Asante Jehova Jire. Asante Mungu wetu wenye nguvu. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Basi tunaukabidhi tena, tunasema asante kwa wale ambao wameamini neno lako, kwa wale ambao wamebadilika, kwa wale ambao wameungana na wewe Kristo, wamekubali kuacha dhambi, wamekubali kuacha uovu katika mwezi wa saba kupitia neno lako Jehova. Tunasema asante, ushukurani zote bila upunguza zikakurudilie Jehova, zikakurudilie Mungu, Mungu wenye nguvu, wewe unaishi Baba. Basi tunasema tena asante kwa yale yote umetutendea tusiyoyafahamu. Tunasema asante Jehova, uliyotutendea hatukuyafahamu tena. Ulitenda mengi, umewatendea watoto wako hatuyafahamu. Umetulinda Bwana. Inawezekana mara pale Ibilisi anakuandaa mauti, lakini unatuvukisha. Utukufu na heshima ni vyako. Tunasema asante, tunasema asante, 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 asante Mungu wetu wenye nguvu. Basi tunasema asante tena. Tunakusihi e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Tunaomba tembea pamoja nasi mwezi wa 8. Tazama leo ni tarehe 2. Bila wewe hatuwezi huyu mwezi wa 8 Jehova. Ukwe mwezi wa neno lako, mwezi wa kuwabadili, wa kubadili nia za watu wengi. Bwana, neno lako likaendelee kusambaa katika ulimwenguni. Tunaomba tembea pamoja nasi kama ulivyotembea na mtumishi wako. Tembea nami Bwana, tembea nami Jehova, tembea na mtoto wako, tembea na watumishi wako, tembea na wahuduma, tembea nao Bwana Yesu, ukawapake mafuta mwezi huu, ukakuwe pamoja nao. Bila wewe hawataweza, bila wewe hatuweze jambo lolote. Tunaitamani, tunahitaji Roho wako, ukatujaze tena, utupake mafuta mabichi tena, utupake mafuta mabichi, uwashe moto mpya. Masira makasako rika saka rikasa rimatika ramakatako rikataka sikoromokosiki, kwa ajili ya huduma yako Jehova, kwa ajili ya watoto wako Jehova wanaojitoa. Tawala mwezi wa 8, tawala mwezi wa 8 Jehova, ukaonekane Mungu wetu, ukawatendee makubwa, ukaonekane. Utukufu na heshima ni vyako. Wewe ni Mungu unaoishi, wewe ni Mungu unaoweza Jehova. Ukawatawala watumishi wako, ukawalinda watumishi wako, ukawalinda wanaotafuta uso wako, ukawawezeshe Jehova. Huyu mwezi wa 8 uwe mwezi wa kubadilisha watoto wako, mwezi wa kurudilia Baba, ukaonekane, mwezi wa Injili, Injili ikahubiriwe kama vile wewe mwenyewe unavyotaka. Asante kwa yale utakapotutendea, asante kwa kibali, asante kwa kutakuwa pamoja nasi katika mwezi wa 8. Asante Jehova, asante Jehova Jire, asante, asante Shalome, asante, tuachie amani, wachie amani watoto wako. Basi ninawaleta wagonjwa wote, ninawaleta wagonjwa wote Bwana, ambao wameweka mikono yao mkono wa kulia kwa ishara ya imani. Bwana, tembea Bwana Yesu, bila kuangalia ukubwa wa magonjwa, bila kuangalia ni magonjwa sugu, bila kuangalia magonjwa amewatesa muda mrefu. Bwana, wewe unaweza Jehova. Tawala aliyo na kansa huyo, tawala aliyo na kansa ndani ya kizazi, ndani ya kichwa chake, ndani ya mguu wake, ndani ya tumbo lake, aliyo na kansa Jehova ndani ya ziwa lake. Bwana, ninajua hujashindwa na kitu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Walio na ukimwi Jehova, walio na kisukari, walio na presha, walio na magonjwa tofauti, magonjwa ya maini, Mungu wetu kaonekane, Mungu wetu kaonekane. Achilia damu yako, achilia matone ya damu yako, adondoke juu ya mikono yao, adondoke juu ya mikono yao Bwana, juu ya mikono ameweka kwa uwezo wa utukufu wa jina lako Jehova. Ninaita damu yako Yesu, sitaita damu ya mnyama, siite damu ya mbuzi, ya ng'ombe, siite damu ya kuku au ya nguruwe, lakini naita damu yako Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kakaramasaka rimakasako romokosoko rimasika ramakasaka, damu yako Yesu kafungue, ifungue tumbo ya baba huyo, ikamfungue binti huyo, ukaguse vidonda hivyo, ukaguse mkono wake, gusa shingo lake, gusa kichwa chake, gusa mafua yake, ukamfungue mafua ambayo alikuwa na pumua katika mipira, mipira ikaondolewe, ukaachilie pumzi yako Bwana. E Mungu wenye nguvu na mamlaka, magonjwa gatoweke, kansa ikatoweke, ukimwi kakimbie kwa uwezo wa damu yako Bwana Yesu, kwa uwezo wa damu yako Bwana Yesu. Kuna wabara masika parasaka paka sikoromoko rimakasako ramakasika ripa katata torokoto, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, vifungo vinaachilia, vifungo vinaachilia, vifungo vinaachilia. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante kwa wale ambao unawaponya, asante kwa wale ambao umewagusa katika muda na saa hii. Asante Jehova, asante Mungu. Na ukabidhi wale wengine ambao wanasumbuliwa, wajazito, wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, wanahitaji amani ndani ya watoto wao, ndani ya kazi wanaofanya kazi, wanaosafiri, wanahitaji kazi, wanahitaji uelewano, wanahitaji uchumi wao. Bwana, usinyamanze kimya. Na wengine na mama ambaye amejifungua pamoja na mtoto ambaye hanyonye, Bwana, ambao katika ambao wamesahau wanyonye muda na saa hii, Bwana Yesu, Ukaiguse tumbo lake katulie, ikaachilia maumivu ninayateketeza kwa damu yako Yesu Mesihi. Achilia mtoto akaweza kunyonya Bwana, achilia mtoto yakanyonya Jehova, achilia mtoto yakanyonya Mungu wetu, na yale yote ambayo iko nazuia Bwana, wewe mkono wako sio mfupi Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa wewe kila wakati ni mwaminifu. Utukufu na heshima ni vyako. Watendee mema watoto wako na wale wote walioleta mahitaji tofauti na wanahitaji ujua jina lako, wawezeshe Jehova. Basi pokea sifa, utukufu na shukurani, vyote ni vyako, e Mwenyezi Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi naamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Kila mara ninasema endelea kujenga nyumba yako. Kama hujaanza, anza kujenga nyumba yako. Hapa duniani hatuna makao, manyumba yote tutayaacha. Na uende utafakari juu ya mwisho wako, hautatenda dhambi kamwe, hautatenda dhambi kamwe. Ninaitwa kila mara nitafakari juu ya mwisho wa siku yangu, nitaogopa dhambi. Basi Mwenyezi Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Nakutakia kila heri katika shughuli zako. Na Mwenyezi Mungu akubariki. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Mwenyezi Mungu akipenda, tutaonana siku ya kesho. Tutazidi siku ya kesho. Tuombeaniane katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Kwa heri, mtoto wa Mungu.